Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ndivyo. Amen. Msaada wa Mungu ukae nasi.
Amen. Bwana Yesu kwangu nitafuta, ulilika njia ya mateso, kila siku hapo hapa anaoni wote nyuma yako. Wa kuabudu e Kristo twakuhimidi. Msalaba wako umeukomboa ulimwengu. Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani na kuwekwa kifuani pake Mariamu. Habari hii imeandikwa na wainjili wote wanne, lakini itasoma habari hii katika Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu, sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 42 hadi wa 45, halafu na wa 46. Ingawaje mstari wa 46 tutatafakari sana kwa kituo kile kinachofuata. Nami nasoma Injili kama alivyoiandika Marko. Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ya maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika ya yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Naye akanunua sanda ya kitani, akamtelemsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalena na Mariamu mama ya Yose wakatazama mahali alipomweka. Ndugu zangu, baada ya safari ndefu ya Bwana wetu Yesu Kristo ya msalaba, anafika mahali amekata roho. Kinachofuata maana yake mwili wake lazima uzikwe. Lakini mwili wa Yesu Kristo tayari ulikuwa uko chini ya mamlaka. Tuseme labda kama hapa nchini, tuseme mtu ambaye amekufa mikononi mwa polisi au mikononi mwa dola, lazima pakapatikane kibali ili achukuliwe mtu yule akazikwe. Na ndicho kilichofanyika kwa Yesu. Lakini anayekwenda kuomba kibali hakuwa miongoni mwa wale 12, hakuwa miongoni mwa ndugu zake Yesu Kristo, wala hakuwa miongoni mwa wafuasi wake, ila alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatengeneza baraza ya Kiyahudi ambayo inaitwa Sanhedrin, ambayo inakuwa na watu 70 tu, ambao hawa ndio waliokuwa na jukumu la kuangalia maisha ya jamii nzima ya Kiyahudi. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kiliamuliwa na Sanhedrin kilikuwa ni ndicho kitu ambacho kitatekelezeka. Lakini Yusufu huyo wa Arimathaya, pamoja na hukumu ile ya kifedhuli ambayo alihukumiwa Yesu Kristo, lakini bado alikuwa anaona tumaini Juu ya huyu mtu. Alikuwa sio mtu ambaye alikosa ufahamu, pamoja na kwamba hakuwa upande wa Yesu Kristo, lakini alikuwa na ile dhamira ya ndani ya kutaka kuona mtu huyu Masihi wa Mungu anapata heshima anayoistahili. Maziko ni kitu cha heshima kwa mtu akifa. Ndio maana watu wanakusanyika, wanatoka mbalimbali, watanunua majeneza waweze kumstiri huyo mtu. Kwa hiyo kumbe basi tunaona kitendo alichofanya Yusufu Arimathaya ni kitendo cha kiungwana. Na mambo mengi sasa tutajifunza kutoka katika habari hii au katika kituo hiki. Lakini mambo makubwa sana ambayo tunaweza kuyaona, jambo la kwanza ni kwamba hakikisha katika maisha yako unamtendea kila sawasawa na kila moja katika upendo wa kipekee kabisa. Yusufu Arimathaya, kitu kilichomsukuma mpaka kwenda kwa Pilato, tena tunaambiwa kwa ujasiri mkubwa alimfuata Pilato. Manake Yusufu Arimathaya alikuwa tayari kutengwa na baraza la sheria la Wayahudi. Aliona hichi kitu haiwezekani, mimi niko tayari kusacrifice. Kwa hiyo anakwenda kwa Yesu Kristo, lakini akiwa na picha fulani ndani yake. Alishuhudia nini? Alishuhudia wema wa Yesu Kristo. Alishuhudia upendo wa Yesu Kristo katika maisha ya watu mbalimbali. Na hata yeye mwenyewe huyu Yusufu wa Arimathaya tunaambiwa alikuwa ni mwanafunzi wa siri wa Yesu pamoja na ndugu yake Nikodemo. Walishirikiana katika kazi hii. Kwa hiyo Mungu atupe neema ya kutenda wema mahali popote tulipo, kwa sababu hatujui ni nani ambaye mwishoni tutakuwa naye. Yesu Kristo hana wanafunzi wake hapa, yuko na mama yake, yuko na Salome, yuko na Yohana, na hawa wageni ndio wanaochukua jukumu la kuweza kupokea ule mwili. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa sana, kwa kuwa kadiri tunavyotenda mambo mema na kuacha alama nyuma ya maisha ya watu, basi siku moja watu hawa watatokea na kutusitiri kama ambavyo Yesu Kristo anasitiriwa hapa. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anashushwa, anakabidhiwa kwa mama yake. Anakabidhiwa kwa mama yake. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba sisi huyu mtu tumemalizana naye, tumeisha muadhibu. Kazi ya wewe, kazi ya yeye kulala mahali gani ni nini, ni juu yako wewe mama na ndugu zako. Sawa? Bebeni, wangesema siku hizi wanasema bebeni mtu wenu nendeni naye, sisi tumemalizana. Haikuwa kazi ya dola ya Kiyunani au ya Kirumi kwenda kumzika Yesu, hapana. Ila ilikuwa ni kazi ya ndugu wa Yesu waweze kumpokea. Mama anampokea Yesu kwa maumivu makubwa sana, lakini bado anaendelea kuliona tumaini kwamba hata kama mwanangu amekufa katika mwili huu, lakini ninaamini imani ya Mama Maria ilikuwa inamwambia huyu nitakutana naye tena, kama imani ya Daudi alivyokuwa amepoteza mwanaye, akasema mimi siwezi kwenda kwake, yeye hawezi kuja kwangu, lakini mimi nina uwezo wa kwenda kwake. Kwa hiyo kila aliyeamini anapopokea kifo cha Yesu Kristo, basi aamini pia kwamba atapokea na ufufuko wake. Kwa hiyo Yesu anatuambia hapa, mama anapopokea mwili ule na anakwenda kuhifadhi, basi tumaini la mama ni kwamba atapokea na ufufuo ule. Na hili ndio liwe tumaini la kila mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo. Lakini jambo la tatu na la mwisho, tujitahidi tusitende dhambi, kwa sababu makosa tunayoyafanya huwa yana gharama, na wanaobeba gharama ni watu wa kwetu. Nyinyi watoto wadogo, mkikosa kufanya kama mnavyoagizwa na wazazi, maana yake wanaobeba gharama sio nyinyi tu, ila na wazazi wenu pia. Matokeo ya chochote kibaya unachokifanya duniani kina gharama pia kwa wale unaowapenda. Mama Maria anapokea Yesu Kristo kwa sababu ni wa kwake, hawezi kumwachia mtu. Wako wazee sasa wanalia huko majumbani, wengine wanasikitika sana kwa sababu ya makosa ambayo waliyafanya huko nyuma na wanajuta, yana gharama kubwa. Lakini vile vile wengine wamejikuta familia zimesambaratika, hawaelewani ndugu kabisa, wameapizana kwa sababu ya makosa ambayo yalifanywa na mtu mmoja huko nyuma. Basi tujue makosa tunayoyafanya yako na gharama, na wanaobeba ni wale ambao tunawapenda.